Niseme tu kwamba kazi kubwa sana imefanyika na nyie ni mashahidi. Tulipokuwepo hapa Julai, tulikuwa hakuna vifaa kama hivi ambavyo mnaviona, lakini kuanzia kipindi kile mpaka sasa hivi ni kwamba 80% ya kazi imeshakamilika, na tulitegemea, ni kweli tulitegemea kwamba Disemba tuwe tumeshaanza operations, lakini ni sababu ambazo hazikuwa ndani ya uwezo wetu. Meli zilichelewa, meli za vifaa zilichelewa, na baadaye zilipofika kazi iliendelea kwa kasi sana. Na kama mnakumbuka kipindi kile walikuwa wanafanya kazi tu kwa masaa machache, lakini sasa hivi mkandarasi anafanya kazi masaa 24 na vifaa vyote vimefika. Kama mnavyoona hapa nyuma yangu, kuna hizo compressors, kuna dryers, kuna hizo pipes tayari zimeshakuwa installed. Kazi ambayo inafanyika sasa hivi ni wiring na kazi ndogo ndogo kuhakikisha kwamba kazi zote zinakamilika. Sasa kwa ujumla wake ni kwamba huu mradi wa bilioni 14.5 umeshakamilika kwa 80%. Huu mradi una sehemu mbili kubwa. Kwa upande wangu wa kushoto ni karakana ya kubadili magari, mfumo wa magari kutumia kutoka kwenye mafuta ya kawaida kutumia gesi, na huo mfumo tayari hiyo nani imeshakamilika kwa 90%. Kwa hiyo kuna kazi ndogo ndogo pale za kuweka concrete, lakini kwa 90% imeshakamilika. Na sehemu ya pili ya huu mradi ni sehemu hii ambayo tuliopo. Nyuma yangu kuna hizo compressors za kushindilia gesi, lakini vile vile mbele yetu hapa kuna sehemu ambayo kuna zile dispensers na zenyewe zimeshakamilika kwa ujumla 90% kama ambavyo tunaona. Tumechelewa kwa sababu ambazo hazikuwa ndani ya uwezo wetu. Meli ilichelewa kufika ambayo ilikuwa na vifaa, lakini kwa sasa hivi kama nilivyosema, wakandarasi wanafanya kazi masaa 24 na tunategemea kuanzia tarehe 16, tarehe 16 mwezi huu tutaanza majaribio testing ya vifaa mbalimbali, kwa maana kwamba hizo testing zitafanyika kwa wiki mbili, na mwisho wa mwezi huu tunategemea gari ya kwanza itaanza kujaza gesi hapa kwenye kituo chetu cha Ubungo. Hiki kituo tunakiita kituo mama au mother station. Hiki kituo kitakuwa kinalisha vituo vingine vyote vidogo ambavyo tunaviita daughter stations, ambavyo vitakuwa eneo mbalimbali Dar es Salaam. Kwa upande wa TPDC wanajenga vituo vinne kama vinne. Kuna kituo kimoja kitakuwa pale Muhimbili, lakini kuna kituo kingine kiko Kibaha cha Kairuki, alafu kuna vituo vingine vingi ambavyo vipo maeneo mbalimbali ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi, na kimoja tutakitembelea baada ya hapa, kiko hapo tu kuvuka barabara, ni kituo kinachomilikiwa na kampuni ya taka. Kwa hiyo hiki kituo mama kitakuwa kinalisha vituo vingi, na ni mpango wetu vile vile kwamba maeneo ya mikoani, kwa mfano kama Morogoro, Dodoma, na kwenyewe tutaweka maeneo ya kupokelea gesi. Kwa hiyo gesi inaweza kusafirishwa kutoka kwenye kituo hiki kwenda maeneo mengine Morogoro, Dodoma na maeneo mengine ambayo yatakuwa na mahitaji.
Kituo hiki kama nilivyotangulia kusema kwamba ni kituo mama ambacho kitakuwa pia kinasaidia kwa ajili ya kusaidia gesi kuweza kufika maeneo ambayo hayajafikiwa na miundombinu ya gesi asilia ya njia ya mabomba. Lakini kituo hiki kwa tizama kwamba ni kituo kikubwa ambacho hakijawahi kujengwa hapa nchini. Kwanza kitakuwa na pampu nyingi za kutosheleza kuweza kujaza gesi kwenye magari yetu haya ya kawaida ambayo yanatumia gesi asilia, na hiyo itasaidia kuweza kupunguza ile changamoto ya upatikanaji wa huduma hii ya gesi asilia kwenye kwa wananchi wanaotumia gesi asilia kwenye magari yao badala ya petroli ama diesel. Kwa hiyo kukamilika kwa kituo hiki kutasaidia sana kuweza kupatikana kwa huduma hiyo, lakini pia kutafungua nafasi kwa ajili ya wale wawekezaji binafsi, wale ambao wangeweza kujenga vituo vidogo vya kujaza gesi asilia kwenye magari, ambao sasa wao watakuwa wanakuja mahali hapo kwa ajili ya kuchukua gesi ama kuuziwa gesi kutoka kwenye kituo hiki na kupeleka kwenye vituo vyao vile vidogo. Sasa kwa kufanya hivyo kutasaidia kuweza kuipeleka hii huduma ya gesi ya CNG kwa ajili ya matumizi ya gesi asilia kwenye magari kufika maeneo mengi sana, ama kuwafikia wananchi wengi katika maeneo mbalimbali, sio tu ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia na mikoa ya jirani ikiwepo Morogoro, Dodoma, Tanga na kadhalika. Kwa hiyo kituo hiki kina manufaa makubwa sana.
Si kwa ajili tu ya magari, lakini pia kwa ajili ya matumizi viwandani na kwenye taasisi, kama ulivyotangulia kusema kwamba kutakuwa na ujenzi wa vituo vingine vidogo katika maeneo ya Muhimbili, katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia katika eneo la viwanda kule Segereni Kibaha. Hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gesi pia inaweza ama inafika katika maeneo hayo kwa ajili ya matumizi viwandani, lakini pia na kwenye taasisi, lakini pia mwisho wa siku yatafika hata kwa ajili ya matumizi kwa ajili ya kupikia katika maeneo mbalimbali ambayo hajafikiwa na gesi asilia kwa njia ya mabomba.
Tunaendelea na ziara yetu hapa, tumekuja kuangalia magari ambayo yatatumika kusafirisha CNG. Kule tulipokuwa tulikuwa tunatembelea sehemu ambapo CNG itagandamizwa, yani itakuwa compressed, na tumeona kuna vituo sasa vile vya kujazia CNG kwenye magari na kwenye magari makubwa. Sasa magari ambayo yatatumika kusafirisha hiyo CNG ni kama ambavyo mnayaona hapa. Kuna magari ya aina mbili. Kwa kuanzia tuna magari ya futi 40. Hayo magari ya futi 40 kama mnaliona hapa nyuma yangu, lakini vile vile kutakuwepo na magari ya futi 10. Sasa haya magari ndiyo yatakuwa, kwa sababu kile kituo tunakiita kituo mama au mother station. Kazi yake kubwa pamoja na kujaza magari ya kawaida, unakwenda pale unajaziwa CNG, lakini vile vile kitakuwa kinatumika kusambaza CNG katika vituo vingine vidogo vidogo maeneo mbalimbali. Sasa ile CNG itakapokuwa inasambazwa, haya magari hapa nyuma ndio yatakuwa yanatumika kusambaza hiyo CNG. Nilikuwa naongea na wenzangu hapa kwamba hii ni moja ya fursa ambazo tumekuwa tukipromote sekta binafsi waweze kuchangamkia fursa, kwa sababu kutahitajika magari mengi ya namna hii kuweza kusafirisha CNG maeneo mbalimbali.